Utilizes these roads every day, especially on weekends and holidays, will soon, by God's grace, be a thing of the past.
The upgrade will ease congestion, improve safety, and cut travel time for thousands of daily users.
Itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo, that's the way we expect it to be.
Oh, this is how it will be.
Yes. And this is what we are taking as LXI. This is the way it's going to appear after the
Oh, this is how it will be.
This is how it will be. Eh?
Yes.
You see that this is the growth escarpment.
The A8 side from Rironi down through Mai Mahiu and onward to Naivasha is one of the most important and challenging roads in the Rift Valley.
That's why we are the interchange is that Naivasha to Nakuru. Then we shall have a viaduct in Nakuru.
Every day, families, farmers, truck drivers, traders and travelers rely on this stretch.
Itapitia juu. Itapitia juu. So that we don't interfere with It has to move. Itaenda juu.
But steep hills, heavy trailers, sudden fog, and the notorious gridlock around Mai Mahiu have made it one of Kenya's most difficult routes to navigate.
This is the interchange in Thank you.
Now, this corridor is undergoing major improvements to make every journey safer, smoother, and more reliable.
Asante, asante.
From Rironi to Mai Mahiu, the highway is being expanded into a dual four-lane road with a traffic thereby easing
Asante. Asante. Sawa, sawa. Basi haya, tumshangilie kwa makofi Mheshimiwa Rais.
Umefunga. Yes. Thank you. Thank you.
Haya basi, wananchi hoye! Basi Mheshimiwa Rais anakuja sasa kufanya flagging off ya ujenzi wa barabara hii ya Rironi kuelekea Mau Summit, na tutakuwa tunahesabu ili tuachilie magari. Tuondoke tafadhali. Haya, at the count of 1, 2 and 3. Tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi. Basi tingatinga la kwanza limeweza kuachiliwa. Tuondoke tafadhali, tuondoke tu, tengeneze njia hapo. Mheshimiwa Rais sasa anaachilia tingatinga la pili kirasmi kwa ujenzi wa barabara hii. 1, 2, 3. Lori la pili vile vile, kumbuka kuna malori zaidi ya 10 ambaye yataachiliwa siku ya leo. Endelea basi, tutakomea hapo kwa sasa kwa sababu ni mengi sana.
Nataka zikuwe kwa background, zikuwe kwa shot akiongea, zikuwe kwa background.
Pole pole tu tusogee upande huu, tumpishe Mheshimiwa Rais aweze kusema nasi. Mnakaribishwa upande huu pole pole tu, pole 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 pole, wananchi.
Nani? Msukume ndani kidogo.
Tuondokee wananchi waweze kusongea upande huu.
Tena.
Karibuni, karibuni, pole pole sana wananchi. Karibuni, karibuni, karibu, tumkaribishe Mheshimiwa Rais. Pole pole sana, usikimbie, usikimbie hata kidogo. Rais yuko hapa leo. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Hebu mnionyeshe alama za mikono, nione alama za mikono, nione, nione juu, nione.
Ingia. Una cable. Hii mic apindue anaenda wapi?
Watu wa Limuru, hamjambo.
Enda.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, Ambassador Guo Haiyan, the President of CRBC.
Mchanga kwa wapi? Msipande watu wengi mtushake bwana. Pale mtu mwingine apande hapo.
Aya, naomba tafadhali tutulie kidogo. Tutulie kidogo, tutawapatia chance. Tutulie kidogo. Tusikize waziri. Waziri.
Enda nipangie. Ile lori haiko kwa background.
Your Excellency,
Ile lori iko kwa background. Nipangie lori, ambaye gari asipite aende hivi, lori isonge hivi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, Ambassador Guo Haiyan, CRBC President, the Governor for Kiambu, Wamatangi, the Governor for Nakuru, Susan Kihika. Ladies and gentlemen, watu wa Kiambu, hamjambo? Hamjambo? Your Excellency, we want to thank you. We want to thank you. Tunashukuru sana sana, Your Excellency, for being here with us today kuzindua hii mradi wa Rironi Mau Summit barabara. Tumengojea kwa muda wa miaka 10, tumekuwa tukingojea tujenge barabara. Ukiona msongamano ya magari, vile watu wameumia, tunashukuru. Today is an historic day in the history of Kenya. We want to thank you, Your Excellency, and allow me from the onset to really thank you and appreciate your coming here today. As we start, I want to ask Ambassador Guo, Your Excellency, to come and make some few remarks. Ambassador, welcome.
Thank you. Thank you. Yeah, His Excellency Dr. William Ruto, President of Republic of Kenya, Honorable Dr. Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, Honorable Cabinet Secretaries, Principal Secretaries, Governors, all distinguished ladies and gentlemen, good morning.
You can use this.
Jambo.
Go ahead and use that.
It is my great honor to be here with all distinguished guests to witness the important milestone of this highway project. On behalf of the Chinese Embassy in Kenya, I extend warm congratulations on the official launch and pay highest respect and sincere gratitude to all friends and partners who have long been committed to advancing China-Kenya cooperation. I also wish to take this opportunity to highly commend President William Ruto for his leadership and significant contribution in continuously elevating comprehensive strategic cooperation between our two countries. During His Excellency's successful state visit to China this April, the two heads of state reached a series of strategic and forward-looking consensus that charted the long-term course of bilateral relations, including encouraging exploration of new opportunities for cooperation and promoting further investment in Kenya. The groundbreaking of this project stands as a flagship outcome under this framework. China is a globally broadening of outbound investment. Guided by this strategic vision, China continuously broadened the scope and Cooperation, providing sound mechanism and policy support to foster mutually beneficial win-win outcome of partner countries. This landmark project will profoundly enhance road safety, elevate severe traffic congestion, and improve transport efficiency across Western Kenya. Chinese enterprises long committed to Kenya's development, have pursued localization and sustainable operation, creating employment opportunity, building industrial supply chain capacities, and fulfilling social responsibility. Through deepening integration with local development priority, these efforts will meaningfully advance Kenya's Vision 2030 and support the long-term prosperity and cohesion of the region. We call on enterprises entrusted with this project Kenya Cooperation, uphold highest standard of quality, safety, and professionalism, and deliver the project. Endeavor stands as projects that enhance livelihood, support enterprise growth, and foster regional development in order to further consolidate the strategic partnership and contribute to the peace, prosperity, and sustainable development in this region. May the friendship between our two countries last forever. May this highway project a great success. Thank you very much. Thank you.
Thank you, Ambassador. Let me invite the PCS to come and invite the President. And Your Excellency, as the PCS come, allow me to acknowledge the people who have worked tirelessly. PS Kiptoo, PS Kiptoo, thank you so much. PS Mbugua, DG Kimeli, and the team who have worked tirelessly, and the PPP Directorate. Asanteni sana. We've walked the journey. Thank you, Your Excellency. We plan to deliver this road within the next 20 months. PCS, asante sana.
Wakenya hoye! Wakenya hoye! Uchumi wetu hoye! Barabara zetu hoye! Muriega. Asante sana. Mimi nataka tu niseme kama Mkenya, ndio mimi ndio ma-DVD. Asante. Nataka niseme kwa niaba ya wenzangu na pia kwa niaba ya viongozi wengine wote ambao wako hapa kwamba kama Wakenya tukishikana, maendeleo inapatikana. Na sasa pia kwa sababu ya umaarufu wa rais, ameweka uhusiano na mataifa mengi ikiwemo moja ya Uchina, na sasa mmeona uhusiano huo na Wakenya umeleta manufaa. Barabara hii imekuwa imetushika koo, na sasa mwangaza unaanza kuonekana. Muko tayari nimkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya? Muko tayari? Barabara hoye! Wakenya hoye! Wazalendo hoye! Taifa letu hoye! Maendeleo hoye! Asante sana.
Haya, viongozi wote wenzangu, ndugu wananchi wa Kiambu, Nakuru na Kenya, hamjambo? Hamjambo tena. Andũ aitũ mũriega?
Ndani ya Gosho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa hapa Kiambu. Asanteni sana. Waswahili wanasema hayawi hayawi, yamekuwa ama bado? Tumefika hatujafika? Ni leo si leo? Si ni leo jameni? Munajua mimi nilikuwa kanisani hapa Kamandura, si ni kweli? Na niliwaambia munipatie nafasi kidogo ili nirudi hapa ndio tuweze kujenga hii barabara. Hiyo ilikuwa ni kama miezi 3-4 iliyopita. Leo kwa mapenzi ya Mungu tumefika hapa leo, na tumekuja hapa kufanya tendo la kihistoria. Hii barabara ilianza kufikiriwa 2016, si ni kweli? Watu wa World Bank walimaliza ile feasibility study 2016. Tumekuwa tukitamani kama nchi hii barabara tuitengeneze vizuri, iwache kuwa na msongamano, iwache kuwa barabara ya ajali, iwache kuwa barabara ya kusumbua wananchi. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli jameni? Nilisema juzi, wiki iliyopita, nikasema nikiwa bunge ya kwamba wiki hii tutaanzisha hii barabara. Si ni kweli? Na kwa sababu tuko na marafiki wengi, tuko na wale wanaotisikiza wengi kutoka mataifa mengi, hii barabara sio ya watu wa Nakuru na Kiambu, sio wa watu wa Uasin Gishu, Western Kenya. Hii barabara ni ya East Africa, inaunganisha Kenya na Uganda na South Sudan na DRC na Rwanda. Hii barabara ni ya muhimu sana, na kwa hivyo nataka muniruhusu nisome taarifa ambayo itaenda katika historia ya kwamba hii barabara itabadilisha nchi yetu. Allow me, ladies and gentlemen, to read this statement. Today, we stand at the dawn of a new era, an era of defined ambition and driven by determination as we launch the Nairobi-Nakuru Mau Summit and the Nairobi-Mai Mahiu-Naivasha project. This moment is not merely about laying down a new corridor. It is about laying the foundation of a Kenya reborn, a Kenya that